Mr. Njakali, yani kusema ukweli wa Mungu Mr. Njakali, nilikuwa nakutafuta wewe toka tuvoachana kule Masaki ndo kanipotea, lakini sasa hivi nimekupatia hapa shuleni. Mr. Njakali, wewe mwalimu.
Unitafuta mimi kwa mkeo. Hivi naye kanini unanifuatafuata sana wewe kijana, wewe mwandishi wa habari wa mchongo?
Wanakuambia fuata nyuki ule asali, na mimi nafuata nyuki, naona kwa sababu wewe una asali ndio maana nimekuja na kufuatafuata, nataka tupige na wewe story.
Acha dharo zako za kijinga, una asali alafu unamaanisha nini maana ya nifuate nyuki ule asali? Mimi kwa asali.
Elewa vizuri maneno, nakwambia maneno, elewa uelewe vizuri. Mimi najua wewe una kitu changu muhimu natakiwa nikipate kutoka kwako.
Mkitukana mnasema vijana sasa hivi wa vijijini wanadharau.
Mr. Njakali, yani nikuona waga na enjoy na kofia yako hivyo yumba upande tafikiri degedege.
Uacha kuenjoy na mkeo huko nyumbani, umemwacha nyumbani, alafu kuja kuenjoy na mimi.
Kumbe Mr. Njakali umeficha una rasta nzuri tu hizo. Hivi leo nataka nikuulize wewe umekula kweli?
Nishafuturu, alafu sema nimekula, yani kama sifungagi.
Yaani kusema kweli Mr. Njakali waga na enjoy kwanza kuzungumza maneno yako yana lafuzi nzuri, japokuwa yanakausha kausha kanusha kama vile mesali.
Unajua hivi unanikelaga sana wewe. Yaani wewe mwandishi wa habari wa mchongo unanikelaga sana. Hivyo unajua kama mimi unanikelaga sana. Hivi kwa nini unanifuatilia fuatilia maisha yangu?
Mimi nataka nikuulize Mr. Njakali swali moja tu, hivi ushawahi kuona na mwandishi habari kwenye TV? Unaniona kwenye TV mimi waga na waandishi habari? Eh? Kwa hilo unanikosea Mr. Njakali, kusema kweli wewe nakupenda, nikila nikikufuata sikuoni. Leo nimekukuta shuleni, mimi nataka swali langu hujalijibu. Wewe mwalimu.
Si ndio maana ukuta mwandishi wa habari wa mchongo kwa sababu sikuona kwenye TV wala kwenye sehemu yoyote, unaona nichukua enda kutumia mambo yako, sio ndio unifanyaje?
Kusema kweli Mr. Njakali, mimi siendi kufanya kitu chochote, ila mimi na enjoy wakati kuongea na wewe story tukapiga kama hivi tatu nne, wakati tuna enjoy sana, na nikaenda kuonesha bwana mimi nakutanaga na Mr. Njakali na enjoy.
Ongea kitu kilichokuleta, usiweze kuboboja boboja maneno hapo.
Kitu kinachokileta ni kwa ajili kimenileta kwa ajili ya kukutafuta wewe. Kwa hiyo nimekupata na kuangalia kama picha vile.
Kama mwehu. Yaani wewe unanitafuta mimi kitu kilichokuleta, yaani unanitafuta mimi ili unione, unashaniona unasemaje?
Nataka nikupe story Mr. Njakali. Hivi wewe mlokole au ule mzee wa swala?
Nimeshafuturu.
Sijazungumza kuhusu kufuturu. Wewe mlokole au jinsi yule wa swala? Kwa sababu sasa hivi hadi Wakristo wanafunga siku 40, Waislamu fungu 30. Wewe unafunga 30, unafunga 40.
Moja jumlisha moja ngapi?
Mr. Njakali, kwa hilo ulielewa kati upo shuleni hapa, hata ukichungulia hapo unaona kuna biso kuna majibu.
Nakuuliza wewe mwandishi wa habari wa mchongo, moja jumlisha moja ngapi?
Wewe hesabu vidole vyako hivyo utapata jibu Mr. Njakali. Hapa tupo shuleni, mimi nakuuliza wewe mwalimu, ndio maana
Ushaelewa sasa. Umesema mimi Mkristo au Muislamu, kwa hiyo ya pili ndo yenyewe.
Kwa hiyo Mr. Njakali naona unanawiri sasa hivi umekuwa kibonge kasoro kuwa nguruwe.
Laana suma kwa kweli. Umeweza, mimi nataka niondoke. Maana maswali yenyewe hauna, yani ulichofuata hapa sikielewi.
Usiondoke.
Si umefuata nini?
Fuata nyuki la asali, mimi nakula asali yangu tu hapa.
Chana mimi.
Mr. Njakali, subiri tuondoke wote kama unaenda kufuturu basi.